Mwanafunzi wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 13 katika shule ya msingi Tarangire ameuawa na tembo wakati akiwa anaenda shule katika kijiji cha Kakoi, kata ya Nkaiti, wilaya ya Babati, mkoani Manyara. Awali wananchi wa kijiji hicho waligoma kuzika mwili wa mtoto huyo wakishinikiza serikali ihakikishe inawapunguza wanyamapori hao wakali wanaohatarisha maisha ya wananchi hao. Kamati ya ulinzi na usalama imefika kwenye eneo la tukio na kutoa maelekezo kwa uongozi wa hifadhi ya Tarangire kuimarisha doria ili wanyamapori wasidhuru wananchi. Hii ni ripoti zaidi kutoka hifadhi ya taifa ya Tarangire Manyara. Mimi naitwa Hosea na hii ni Global TV.
Tukio mengi ya wanyamapori ya vifo, lakini pia ya kupata ulemavu. Kama tulivyo hapo, ukimwangalia yule mzee pale na yale magongo, ile ni tukio la tembo ndio lilimsababisha leo kuwa mlemavu wa hali alionao sasa hivi. Lakini pia hapa kama wiki mbili, hata wiki mbili hazijaisha nafikiri, kuna mtu mmoja alishambuliwa na mbogo hapo kijiji hiki, kitongoji hiki hiki, alishambuliwa na mbogo mpaka hapa alipo bado ni mgonjwa, hajapona mpaka hatua tulipo. Lakini muda sio mrefu sana tuna mtu aling'atwa na fisi hapo chini. Lakini hata hapa tunavyozungumza kuna mbogo wako hapa hapa geti la Tarangire hapa eneo la kijijini. Kuna chatu alikuwa anazunguka pia maeneo ya pale siku za usoni tu. Lakini pia kuna mbogo wako kijijini hapa eneo la TRP, lakini huku eneo la kijijini kidogo, eneo hii imekuwa na changamoto ya wanyama wengi. Bahati mbaya kabisa kwamba wanyama hawa wakisababisha madhara haya wanaokutana nayo, ambao wananchi wanakutana nayo, haitokii tukio la kutishiwa huu mnyama, haitokii tukio la kuuawa, haitokii tukio angalau la kuumizwa akajua kwamba mazingira yasio salama. Kwa hiyo mnyama huyo anamuumiza mtu leo, lakini kesho utamkuta pale pale anaendelea kuwa kwenye mazingira ya hapo. Kidogo imekuwa ni changamoto na imekuwa ni malalamiko na maumivu ya wananchi wa kijiji cha Kakoi. Kila siku imekuwa ni malalamiko yao. Kwa nini hawa wanyama basi angalau wasisogezwe? Tusaidie yule ambaye amekuwa mkorofi, maana hawa wanyama ni wengi. Yule amekuwa mkorofi, kwa nini hata huyu asiondolewe angalau na sisi tukawa na amani?
Mimi natamani utuambie nini hatima ya maisha yetu kwa tembo huyu ambaye anaua watoto, kwa mbogo huyu ambaye anaua watu. Utujibu hapa hapa. Maana sisi maazimio yetu tumesema hatutazika mtoto wetu mpaka tupate hatima ya huyo tembo, awe ameuawa, ndipo tufanye sisi na sisi mazishi. Lakini si kwamba leo tuje tupange mazishi wakati tembo yuko anaishi, kesho atauawa mwingine, kesho atauawa na mwingine. Watoto hawa walikuwa watatu, mheshimiwa, walikuwa watatu. Mtoto wa kakaangu amefika hawezi kuongea, amefika hawezi kuongea, amestaki kabisa, anaulizwa nini ajui ajibu nini. Nilituma mamake amtafute huko shuleni, akataka kumtolea miba kila mahali, na mtoto mwingine wa jirani. Sasa niambie mheshimiwa, hivi angewakuta wote wale watatu leo tungekuwa na misiba mingapi hapa?
Angalie kijiji cha Kakoi kwa jicho lingine, kwa sababu nadhani umetoka Minjingu, umewakuta wale pundamilia mashambani. Tumewapenda hawa wanyama kuliko watu wanapofikiria. Maanake basi pundamilia siko chini ya uwezo wetu. Lakini Mheshimiwa Dasi, kwani tuna wananchi zaidi ya karibu 150, karibu 200 waliondoka kwa sababu walisema sisi hatuziki, kwa sababu imeshatokea kitu kama mazoea. Hapa tunavyozungumza, kama mheshimiwa alivyozungumza, kuna mtu juzi aliumizwa na mbogo. Sasa mbogo na tuna mabucha, kwani hata hajapelekwa huyo mpaka na sasa hivi yuko maeneo yale. Sasa tunasema hivi kwa sababu hebu tusaidieni kama itashindikana, kwa sababu wananchi wakiamua basi kujitetea wenyewe, utashangaa magari zaidi ya 20 wanasaka watu. Kipindi juzi, kwa sababu na taarifa hiyo, watu magari huku, watu wameingia tu kwa kujiokoa wenyewe. Simba anataka kuingia ndani, lakini tu simba alipopata shida, wananchi wakatoroka wengine, mpaka na sasa hivi hatujui walipo. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Dasi, tunaomba hawa wanyama tunawapenda na mwenyewe umeshuhudia hawa ambao wamefika hatua ambao wanatoa sasa uhai. Kwa mfano huyu mwanafunzi angewezekana angekuwa mkuu wa wilaya, angekuwa daktari, hatujui ataenda kumtibu nani, lakini leo yeye tunaenda kumsika. Sasa basi nikuombe isitokee sasa ile bla bla hawa wanyama. Kwa mfano yule mbogo mpaka na sasa yuko yule maeneo, kwa mwakilishi wetu, hebu toa tamko kwa yule mbogo, huyu tembo, hata kwenda kuhangaika kule Tarangire ni mbinu tu nyingine, lakini kwa historia, kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi kama sikosei, tembo alimuua mtu pale kwa Ruika, lakini alienda, lakini saa 11 kaasili yale maeneo. Sasa inawezekana na huyu, kwa sababu tembo ni mkubwa tena hata amezeeka.
Ana meno makubwa, amemaliza katani za watu. Ukitoka hapa ungekuwa sasa sio ungekuja kwa hilo ungetembelea. Anakula katani kabisa. Kwa hiyo huyu tembo leo mpaka saa 12 au saa 2 atakuwa amefika maeneo haya. Hebu tusaidieni. Msidhamini, tunadhamini wote wanyama, lakini sasa imefika hawa ambao anatoa uhai wetu. Tunaomba hii kilio chetu ipokelewe, kwa sababu kwa wale wote ambao wanahusika na wanyama, msiposikiliza kilio ya wananchi itawageuka nyie. Maana yake sasa shule iko karibu, wanafunzi wataacha kwenda kusoma. Na huyu tembo ameenda kula mbaazi, ameshiba, hajaenda mapema kwa sababu hamna ile kufuatilia sasa mapema, kwa sababu hao wanyama tunaishi nao wanakula mbaazi, lakini hatimaye mpaka asubuhi saa 1 yuko huku kijijini, ndiye alikuwa anavuka naye kwenda Tarangire. Kwa nini? Ameshaitengeneza ile mazoea. Sasa basi, naombeni ngazi ya wilaya, usalama, angalieni uhai wetu. Tunanyanyasika ya kutosha, tunanyanyasika ya kutosha. Sasa basi, isifike sehemu kila ambao wilaya inaweza kutatua, sio mpaka tu waziri mkuu au rais aweze kusema jambo hili. Basi wanafunzi bado tupo, sisi bado tupo, na uzuri hifadhi ya Tarangire wanafahamu kuna mboga ambao wako pale maeneo ya getini, wanafukuza tu na gari kidogo wanaacha, hawatolii taarifa kabla haijatokea kilio.
Kwa huzuni kubwa familia, ndugu yetu uliyefiwa pamoja na mama, tunawapa pole ndugu na jamaa wote, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo kwa kweli limekuja ghafla, ni kifo cha ghafla na kimetokea na ajali. Wenzetu wanaohusika na usimamizi wa rasilimali hizi za wanyamapori, kwa maana askari game ambao wako hapa na nadhani mnaona magari yao yako hapa, tumeelekeza waanze msako mara moja na waongeze nguvu kuzidi msako ambao wamefanya asubuhi, ili hao wanyama ambao wameleta changamoto, kwa maana yule mbogo ambaye alijeruhi mtu katika kijiji hiki, lakini pia tembo ambaye amesababisha kifo cha mtoto wa shule ya msingi Tarangire waweze kusakwa. Na maelekezo yetu kwamba waongeze msako, hao wanyama wakipatikana basi taratibu za kuwaondoa ziweze kufuatwa. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwanza ambayo tumetoa wananchi, kwa maana kuhakikisha kwamba wanyama ambao ni hatari kwa maisha yetu kama wananchi wa kijiji hiki, lakini na vijiji vyote ambao vinapakana na hifadhi yetu, basi waweze kurudishwa na kusogezwa mbali, na hiyo doria iwe ni endelevu. Na swala hili pia nadhani nimesikia viongozi wetu mbalimbali wamekuwa wakilisisitiza, kuanzia mkuu wetu wa wilaya, lakini pia na mkuu wetu wa mkoa amekuwa akisisitiza sana jambo hili la kuhakikisha kwamba doria zinafanyika kwa lengo la kusogeza wanyama ambao ni wakali, kuwasogeza mbali na wananchi.
Ni tukio la kusikitisha. Kwa nafasi yetu nafikiri pia tuna wajibu wa kufanya kuhakikisha matukio haya yawe endelevu. Kama alivyoelekeza mheshimiwa, tumepokea maelekezo yaliyotolewa.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.